Mimi nauliza nyinyi, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuletewe fitina? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Tunaelewana? Na mimi kama kiongozi wa taifa hili letu la Kenya, nimesema ya kwamba Kenya hii, ili tuweze kupata kuendesha mambo ya maendeleo kwa kasi, lazima tuungane. Jamii zote tuungane, kaunti zote tuungane, sehemu zote za Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza watu wa Meru, mimi kama rais wa taifa letu la Kenya nimesema nitaunganisha wananchi wote wa kutoka taifa letu la Kenya bila ya kujali wanatoka jamii gani, wanatoka sehemu gani, wanatoka kaunti gani, kwa sababu sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni ndugu moja, watu wa taifa moja, sisi ambao tutafaulu tukiwa pamoja. Watu wa Meru, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu mkubali tuunganishe taifa letu la Kenya. Watu wa Meru, mtanisaidia tuunganishe Kenya hii? Mnasema tuunganishe Kenya? Hebu nione wala anasema tutaunganisha taifa letu la Kenya. Basi hivyo ndivyo nataka tuelekee pamoja. Na mimi nimesema mambo ya siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila tunapiga marufuku katika taifa letu la Kenya. Sisi wote tunataka kusimama kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee? Nasikizeni nyinyi watu wa Meru, watu wa Mlima hapa. Mimi nimekuwa hapa miaka karibu 20. Mimi nimetembea na nyinyi safari zote. Mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Mimi siwezi kubali ati mtu akuje atutenganishe na siasa ya fitina na chuki. Mimi nitasimama imara kuhakikisha ya kwamba vile mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na mimi nitawaheshimu, nitawafanyia kazi mpaka mshangae. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaeleze vile vile hizi title deeds ambazo tumetoa leo, mbali na kuwapatia heshima ya kumiliki mashamba yenu, pia itawasaidia kwa mambo ya uwekezaji. Mimi nikiwa rais wa Kenya nilienda kule Japan, nikakutana na Prime Minister wa Japan, na mimi na Prime Minister wa Japan tulikubaliana ya kwamba kampuni ya Tutso ama Mitsubishi wakaweka sahihi kwamba wataweka investment ya shilingi milioni 250 dola ya Marekani, ambayo inalingana na bilioni 40 ya Kenya kwa windmill ama wind project, wind power plant hapa Meru County. Mimi ninafurahi leo ya kwamba Meru Energy Park leo, kwa sababu ya sisi kuwapatia title deeds, sasa watakuwa na nafasi ya kukamilisha ile agreement ya investment ya bilioni 40 ili tuzalishe umeme na tuajiri vijana wa hapa Meru County. And therefore, I must say to my friends, you can come here, to my friends, investors, with your partners and financiers from Japan, I must tell you that as I witnessed the agreement that was signed for the investment of Meru Wind Power Plant, now called Meru Energy Park, one impediment was the unavailability of documentation on land. Today, we are giving out title deeds to these Kenyans, and this investor is going to sign agreements of 2,500 acres for purposes of generating energy, clean energy from wind. And I am very proud today, gentlemen, to give you my assurance on behalf of the government and people of Kenya that now we are ready for that investment. And the government of Kenya will do everything possible, whatever is remaining, including the power purchase agreement, to make sure that this investment becomes a reality To deliver energy to our grid and to give opportunity for jobs to the young people of the Republic of Kenya here in Meru County. Tumekubaliana jameni?
Rais, unikubali nitaje hapa kuna mradi mkubwa wa kuzalisha umeme, wind power project ya bilioni zaidi ya 40 ambao serikali inataka kuwekeza hapa, na investor wa hiyo project ya 40 billion shillings ako hapa siku ya leo. Ile kitu ilikuwa na matatizo kidogo tumetatua. Moja ya hiyo vitu, hatukutaka hiyo project ianze kabla wananchi hawajapata title deeds, kwa sababu sasa wakipata title deeds wako na haki ya kuongea na wako na haki ya kuzungumza na investor wakati hiyo wind power inaendelea. Rais aendelee na kazi, aendelee asiendelee? Aendelee kuchapa kazi. Wangapi wanasema rais aendelee na kazi? Jambo ya mwisho kwa sababu ya masaa. Rais amesema nchi yetu ni nchi moja, na yeye kama kiongozi wetu wa taifa letu tumpatie nafasi aunganishe nchi yetu iwe taifa moja. Tuachane na mambo ya ukabila na kusumbuana kwa sababu ya pahali mtu amezaliwa ama dini yake, kwa sababu sisi zote ni wananchi wa Kenya. Hatutaki mambo ya ukabila na migawanyiko. Mnaunga rais mkono aunganishe taifa letu ya Kenya? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione kwa mkono wale wanasema rais aendelee na umoja wa taifa.
Your Excellency, maanake tunakupenda ni kwa sababu siku ya leo umetuletea title deeds za mashamba yetu tangu nyakati za Vasco da Gama, tangu dunia iumbwe, hii dunia haijawahi pata matitles, na siku ya leo ni turnaround, hii dunia inaenda kubadilika. Watu wanaweza pata pesa kwa bank, wa develop area zetu, tusomeshe watoto na tufanye maendeleo. Sio ni maendeleo jameni? Kitu cha pili, Your Excellency, ni kwamba ile kitu umefanya kwa hii area, umefungua maendeleo ya 40 billion kupitia mradi wa energy, Meru Energy Park.
Rais, ile mlima ilikuwa inaitwa Mount Kenya, wewe umeflatten yote. Kutoka hapa umeflatten Mount Kenya, umeflatten Mount Elgon, kila mlima sasa tunaonana kila mtu Kenya mzima, si ndio? Tukiwa hapa tunaona watu wa Pwani, tukiwa hapa tunaona watu wa Nyanza, si ndio? Hii mlima usitake imee tena rais. Ukiona inamea kanyanga tu, si ndio? Mnataka mlima ikanyangwe ikae chini hivyo?
Na kupitia uongozi wa rais wetu tumefanya mambo kadhaa ili kuinua utalii hapa. Mnajua tumetengeneza ile barabara junction ya Murera Kindani, na hapo pia tumejenga ablution block. Alafu Meru Mulika Airstrip tumeweka pesa kwa budget. Hiyo airstrip itakuwa ikitumia 25 minutes kutoka Nairobi na dakika 40 kutoka Mombasa. Alafu kwa mgogoro ya watu na wanyama tuko na ua ama fence kilomita 173 ambayo tunaendelea kumaintain. Na pia watu wa Meru, mnajua mwezi wa pili tulileta mountain bongos 17 kutoka Amerika, na tukishafanya hivyo watalii wote, watalii wengi watafika hapa Meru. Na leo nauliza watalii waje hapa Meru, watalii wa kigeni na watalii wa kitaifa. Na kwa sababu tuko na mengi ya utalii na uhifadhi wa wanyamapori, tutapanga Tutarudi hapa tupate muda wa kutosha kujadilia hayo. Mheshimiwa Rais, sitalala vizuri mpaka watalii wafike hapa Meru.
Kwa sababu mmetupatia title siku ya leo, Mheshimiwa Rais, tunaomba kitu kimoja tu, kitu inaitwa Power Purchase Agreement, inaitwa PPA. Sema PPA tena. Mheshimiwa Rais, unasikia hiyo PPA ndio inahitajika, ndivyo hawa wafadhili waweze kuajiri vijana wetu zaidi ya 3,000 kazi mzuri, waweze kupatia hawa wananchi waweze kukodesha mashamba yao, wao wakipata nusu milioni dollars per year. County government ipate milioni dola per year for 20 years. Watengeneze barabara eneo hili lote iwe mzuri, pia watupatie maji. Mheshimiwa Rais, watasaidia wewe katika kazi ya kuendeleza eneo letu.